Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe. Tunakutumia.
Ooh. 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 There is joy in the house of the Lord.
Kuna furaha nyumbani mwa Bwana.
Amen. It's amazing
Ni ya kushangaza kabisa
what God has prepared for us.
Mungu alichoandaa kwa ajili yetu.
We need to expand our stomachs.
Tunatakiwa tutanue matumbo yetu.
Well, I want to take you back to the party.
Nataka nikurudishe kwenye shughuli.
I want you to remember that we are in the party.
Nataka ukumbuke kwamba tupo kwenye sherehe.
And mwenyeji wetu ni Mungu mwenyewe.
And our host is God himself.
He is the one who prepared this party for us.
Yeye ndiye aliyeandaa hii sherehe kwa ajili yetu.
And all of us, we are the invited guests.
Na sisi wote ni wageni waalikwa.
We agreed yesterday we shall be in this place like guests.
Tulikubaliana jana kwamba tutakaa humu ndani kama waalikwa.
And in this party,
Na kwenye sherehe hii,
I'm just reminding you what we said yesterday.
nataka nikukumbushe tu yale tuliyokubaliana jana.
In this party,
Kwenye hii sherehe
angels are serving.
malaika wanatuhudumia.
And every one of us,
Na kila mmoja wetu,
you are assigned not one angel, but very many angels.
hujapewa tu malaika mmoja, lakini malaika wengi wa kukuhudumia.
And every angel has a different gift from God for you.
Na kila malaika ana zawadi tofauti tofauti kutoka Mungu kwa ajili yako.
So let's get to where God is speaking about that, Isaiah 25.
Twende pale tulipokuwepo jana, Isaya 25
Verse number 6 through 9.
mstari wa 6 mpaka wa 9.
And in this mountain, the Lord of hosts will make for all people a feast of choice pieces, a feast of wines on the lees, of fat things full of marrow, of well-refined wines on the lees. And he will destroy on this mountain the service of the covering cast over all people. Up to that.
Na katika mlima huo Bwana taifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara ulioweka juu ya watu wote, na utaji ule uliotanda juu ya mataifa yote.
Amen. So I want quickly to have a recap of what we covered yesterday in 5 minutes, and then I take you to the next level of this party.
Nataka upate kile tulichokizungumza jana, alafu tuendelee zaidi kwenye hii sherehe yetu.
We talked about the mountain,
Tuliongelea kuhusu mlima.
where the Bible says in Hebrews that you have come to Mount Zion.
Tuliongelea kuhusu mlima, tukasema Biblia imeeleza mlima, na kama umekuja hapa kwenye mlima wa Sayuni.
In Hebrews chapter 12, verses 22 to 24.
Waebrania 12:22 mpaka 24.
But you have come to Mount Zion,
Umekuja kwenye mlima Sayuni,
to a company of uncountable angels,
kwenye jeshi kuu la malaika wasiohesabika,
to the general assembly of the saints,
kwenye mkutano mkuu wa watakatifu,
And to the church
Na kwenye kanisa
of the firstborn,
ya watu wazaliwa wa kwanza,
you've come to the mountain,
umekuja kwenye mlima,
a place of the blood of the sprinkling,
eneo la kunyunyizwa damu,
which speaks better things than the blood of Abel.
damu inenayo mema juu yetu zaidi ya Kaini, ya ile ya Abel.
And at Precious Center Kibaha,
Na hapa Precious Center Kibaha,
this is the mountain of the Lord.
huu ni mlima wa Bwana.
And God wants you to understand,
Na Mungu anataka wewe uelewe,
on this mountain called Precious Center Kibaha,
kwenye mlima huu unaoitwa Precious Center Kibaha
it is the mountain of the Lord.
ni mlima wa Bwana.
This is our Mount Zion.
Huu ni mlima wetu wa Sayuni.
And God has extended an invitation.
Na Mungu ameendeleza mwaliko wake.
Who are the invited guests?
Waalikwa ni wakina nani?
All of us.
Sisi sote,
All those who love God,
wale wote wanaompenda Mungu,
regardless of where you fellowship.
haijalishi unasali wapi.
God has extended an invitation.
Mungu ameelekeza mwaliko wake.
Then God said on this mountain,
Na Mungu amesema kwenye mlima huu,
I have prepared a feast.
nimeandaa karamu,
I have prepared a party.
nimeandaa sherehe.
Isn't it wonderful to be in a party from Monday to Monday?
Inapendeza kuwa kwenye sherehe kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu?
Isn't it wonderful?
Haipendezi hiyo?
There is nobody on earth.
Hakuna mtu kwenye dunia hii,
There is no government on earth.
hakuna serikali yoyote duniani,
There is no family on earth
hakuna familia yoyote duniani
that ever held a party for 80 days.
ambayo inaweza ikaenda sherehe kwa siku 8.
It is only our God who can afford.
Ni Mungu wetu pekee ambaye anaweza kagharimia hichi.
There are no other people who have ever been in a party for 8 days.
Hakuna watu wengine ambao wamewahi kuwa kwenye shughuli kwa siku 8.
It is only you and I, the favored
Ni wewe na mimi pekee. Hii tumependelewa ya Mungu, kutoka kwa Mungu wetu.
of the Lord. It is a party.
Ni sherehe.
Kindly remind yourself, it's a party.
Hebu jikumbushe wewe mwenyewe, tupo kwenye sherehe,
It is not just a conference.
sio mkutano.
There are other conferences.
Kuna mikutano mingine huko inaendelea.
This is a party.
Hii ni sherehe.
And who has prepared?
Na nani ameiandaa hii sherehe?
Bible has said, I the Lord,
Amesema ni yeye Mungu.
I the Lord have prepared a feast for my people.
Ni mimi Bwana nimeandaa sherehe kwa ajili ya watu wangu.
He took me through this party on Friday evening.
Alinichukua kwenye sherehe hii Ijumaa usiku,
From 4 p.m. to 5 p.m., I could not sleep.
kutoka kuanzia saa 10 mpaka saa 11 sikuweza kulala.
And he took me to this scripture.
Na akanipeleka kwenye maandiko,
He unveiled to me
akadhihirisha, akanifunulia kuhusu hii sherehe
about this party at Precious Center Kibaha.
ambayo iko nayo hapa sasa Precious Center.
And I told you I'll share what he gave to me.
Na nilikwambia tutashirikishana kile alichoniambia.
It is not a sermon that I've ever preached anywhere.
Hii ni kitu ambacho sijawahi kukihubiri sehemu nyingine yoyote.
It is what he spoke to me.
Huu shuhuda ni ule ule ambao aliniambia.
It is not popular.
Sio kitu cha mazoea.
I've not gone to my messages to choose a fiery message.
Sikwenda kuchagua ujumbe kwa ajili yenu.
He told me what to say.
Aliniambia nini cha kuwaambia.
And that is what I will say.
Na ni hicho ndicho nitakachosema.
It may not be popular,
Inaweza ikawa sio kitu cha kawaida,
but it is what he told me.
lakini hichi ndicho alichoniambia.
So now listen to me carefully.
Kwa hiyo sikiliza.
On this mountain,
Milima yote hii,
on this mountain, the Lord says, I have prepared a feast.
kwenye mlima huu Bwana akasema nimeandaa karamu.
And he continues to say, what kind of a feast?
Na akaendelea kueleza ni karamu ya namna gani.
He says, it is a feast of fat things.
Akasema ni karamu iliyojaa vinono,
It is not a feast of lack.
sio karamu ya kuotea.
He reminded me in Isaiah
Akanikumbusha kwenye Isaya
about the fat things.
kwa vitu vilivyonona.
These are the selected blessings.
Ni baraka zilizochaguliwa,
Not just another blessing.
sio baraka za kawaida kawaida,
These are the best,
ni zile nzuri za kipekee
chosen from the rest,
zilizochaguliwa kutoka kwenye vingi,
selected by the Maker
zilichaguliwa na yule aliyeviunda
to be given out in this party.
ili vipewe kwenye shughuli hii, vigawiwe vitu vilivyonona.
Fat things. He says, those who obey me,
Akasema wale watakaonitii,
if you obey me
kama ukinitii
and keep my commandments,
na ukitii sheria zangu,
you will eat the good of the land.
utakula mema ya nchi.
In this party, God has assorted blessings.
Kwenye sherehe hii Mungu ameweka baraka kwa ajili yetu.
And if God chooses blessings for you,
Na kama Mungu amechagua baraka kwa ajili yako,
it is not what you prayed for.
sio vile ambavyo wewe uliviomba.
He knows what is best for you.
Anajua kilicho bora kwa ajili yako, akavichagua kwa ajili yako.
He selects for you. If God has chosen for you,
Kama Mungu amekufanyia chaguo,
God's choice is the best in your life.
chaguo la Mungu ndio zuri zaidi kwenye maisha yako.
Get ready to eat.
Jiandae kwa ajili ya kula,
Not your favorite,
sio vile unavyovipenda,
but God's choice.
lakini vile vya Mungu yeye anavyovipenda.
Fat things
Vitu vilivyonona vinono
and refined wine from its lees.
na mvinyo uliochujwa vizuri kabisa.
Halisi kutoka kwenye rojo rojo yake. Sio? Yeah, just 1 minute about the wine.
Ngoja tuangalie kidogo kuhusu wine.
The best wine.
Wine iliyo nzuri, mvinyo ulio mzuri.
This is how it is prepared.
Hivi ndivyo unavyoandaliwa.
When you get the grapes,
Ukipata yale mazabibu
you put them in a container.
unayaweka kwenye chungu,
Then you leave it in a certain exposure.
unayaacha kwa muda fulani,
Could be over a year.
inaweza ikawa hata mwaka mzima.
Then the solid in the grapes
Ya, ule ugumu ugumu kutoka kwenye zile zabibu
will decompose and settle at the bottom.
zitaharibika na zitakaa chini, zitajitenga kwenda chini,
And some juice will be on top.
na ile juisi nzuri ile itakaa juu,
But this juice will be thick.
lakini ile juisi itakuwa ni nzito sana.
So they put another container
Kwa hiyo wataweka kikapu kingine, poti nyingine pembeni,
and they connect a pipe
alafu wataunganisha waya,
from this container to another one.
wataunganisha bomba kutoka kwenye chungu cha kwanza kwenda cha pili
And without shaking the container,
bila ya kutingisha kile kinu.
the pipe is open to release the liquid to flow into another container.
Lile bomba litawekwa kiasi ambacho linaweza likachukua ile mvinyo kutoka kwenye chungu cha pili kuleta cha kwanza,
And the solid that had settled on the bottom is left there.
na yale makapi yaliyokuwa kule chini yataachwa pale pale.
Then in the other container, the wine will stay for another 1 year
Kwenye chungu chingine kule walipochuja itakaa mwaka mwingine mmoja,
until the fine solid particles again settles on the bottom.
mpaka ile iliyohamishwa kwenye chungu cha pili ijichuje tena.
And every container is put in a different location.
Na kila chombo zinawekwa tofauti tofauti.
There's a container that is put under sunlight
Kuna kingine kinaweza kuwekwa kwenye jua
so that The wine can get its true color.
ili ule mvinyo upate rangi yake ya uhalisia.
Another one is put in darkness
Kingine kinaweza kikawekwa kwenye giza
so that that wine cannot get the color, but can be produced into the taste of the maker.
ili ule mvinyo usipate rangi, lakini upate ile ladha ya yule anayetaka, aliyeitengeneza.
And by the time it gets to the last container,
Na kipindi itaenda kwenye ile kontena ya mwisho,
the wine is pure.
mvinyo utakuwa una uhalisia wake.
It is put in a container
Utawekwa kwenye chombo kingine
and it is indicated for export.
na utauzwa kwa ajili ya kutumika,
Good for consumption.
kwa ajili ya matumizi.
The process may take long,
Ule mchakato unaweza ukachukua muda mrefu sana,
but that's how the best refined wine is produced.
lakini hivyo ndivyo unaweza ukapata mvinyo wenye kiwango cha hali ya juu.
In the party that God has prepared,
Kwenye karamu ambayo Mungu ameiandaa,
the refined wine,
mvinyo wa thamani
it doesn't have particles.
hauna uchafu uchafu,
It is well refined from the solid rojo rojo.
umechujwa kabisa kutoka kwenye ule urojorojo,
It has its true taste.
na una ile ladha yake ya asili
Good for human consumption.
nzuri kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
In this party,
Kwenye karamu hii
he has a refined wine.
ana mvinyo mzuri kuliko wote,
I said refined wine.
mvinyo uliochujwa kabisa.
You get a taste.
Utapata ile ladha,
You will never be the same again.
hauwezi ukawa kama vile ulivyokuwa tena.
Then as we continue,
Ngoja tuendelee.
the fat things.
Vitu vinono
I'm going to talk about it in about 10 minutes, but I will move to what God wants you to hear today.
nitaongea kwa dakika 10, ila ninataka usikilize kile ambacho Mungu anataka usikie leo hii.
Be patient and go with me.
Uwe mvumilivu na uende pamoja nami.
At the end of this,
Na mwisho wa hiki kipindi
you will see what God will begin to do all over this sanctuary.
utaanza kuona ambacho Mungu amedhamiria kukifanya eneo hili lote.
Something good is about to happen.
Kitu kizuri kinaenda kutokea.
Something good is about to happen.
Kitu kizuri kinaenda kutokea.
In a feast,
Kwenye karamu
they normally arrange tables.
huwa wanaandaa meza, wanazitengeneza vizuri.
God took me through all these in that night.
Mungu alinionyesha hivi vyote kwenye ule usiku.
In the feast, there are tables.
Kwenye karamu kuna meza,
And the tables are well dressed.
na meza zile zimepambwa vizuri kabisa,
And there are cutleries on the tables.
na kuna vitendea kazi kwenye zile meza.
We have flowers.
Tuna maua,
We have some bread.
kuna mikate,
And the food is on the table.
na chakula kiko mezani.
In ordinary human feast, 10 people would sit on one, would be in one table.
Kwenye sherehe zetu za kawaida watu 10 wanaweza kukaa kwenye meza moja.
But the Lord told me,
Lakini Bwana aliniambia
in this feast at Precious Center,
kwenye karamu hii tulio hapa Precious Center
there are thousands of tables.
kuna meza maelfu.
Nobody is sharing a table with another person.
Hakuna mtu mwingine anashare meza yake na mtu mwingine.
Everyone has a table.
Kila mtu ana meza yake,
And your table is written your name.
na meza yako imeandikwa jina lako,
So that your neighbor cannot sit in your table.
ili jirani yako asijakakaa kwenye meza yako,
Because the choice miracle
kwa sababu ile miujiza iliyochaguliwa
that God prepared for you will not go to somebody else.
ambayo Mungu amekuandalia haiwezi kwenda kwa mtu mwingine.
On this table,
Kwenye hii meza
it is yours alone.
Ni wewe peke yako.
Guess what?
Hebu fikiria,
God has put a label on that table.
Mungu ameweka alama kwenye ile meza,
Reserved
imehifadhiwa kwa ajili ya mtu,
for Maria, for Dominic.
kwa ajili ya Mwinga, kwa ajili ya Daniel.
Reserved for Kariuki.
Imewekwa kabisa maalum kwa ajili ya Kariuki, imewekwa kwa ajili yake, kwa ajili ya Urasa.
Reserved for Urasa. Nobody else can sit there.
Hakuna mtu mwingine anatakiwa kukaa pale.
So a caution before I continue.
Swali kabla sijaendelea.
Tahadhari. Tahadhari.
A caution.
Kama unakaa kwa meza ya mwenyewe, tafadhali hama.
If you're sitting on someone else's table, please move quick.
Kaa kwenye meza yako.
Sit on your table.
Maana uponyaji wa ugonjwa wako haupo kwenye meza ya mwingine.
Because the healing of yours is not on someone else's table.
Baraka ya familia yako haipo kwenye meza ya jirani yako.
The blessing of your family is not on someone else's table.
Tell your neighbor, niachie meza yangu.
Mwambie jirani yako, nipe nafasi, acha meza yangu.
Niachie ya kwangu.
Acha meza yangu jirani.
Niachie ya kwangu.
Jirani, acha meza yangu.
Katika sherehe hizi hakuna ukarimu.
In this feast, there is no neighboring.
Kila mtu ameandaliwa vya kwake.
Everyone has their own portion.
Wacha kunyemelea vya kwangu.
Don't come to my portion.
Niachie meza yangu.
Leave my table alone.
Niachie meza yangu.
Leave my table for me.
Manake nikiondoka Jumatatu, nina kitu moja ninajua.
But if I leave here on Monday, I have one thing I know.
Nilikuja nikilia, nilikuja nikiomboleza, nilikuja sina chochote, nilikuja sina hera, nilikuja nimekopeshwa, lakini Jumatatu nitakapokuwa ninarudi, chondo changu kitajaa,
I came here crying. I came here mourning. I came here with nothing. I came here broke. I came here lending some money. But on Monday, when I will be going back, my cup will be overflowing.
gunia langu litajaa.
My container will be overflowing.
Aliyenikopesha hera
The one who rented me some money,
aambiwe aache kasheshe, nitamsoti Jumatatu.
tell him to come on Monday, I will pay for him.
Aise, naambiwe mtu acha kutangaza, ulinisaidia ndio, matangazo ya nini?
I'm telling, do not declare. You help me, it's okay? Why are you making announcement?
Ningoje Jumatatu.
Wait me on Monday.
Niliona Jumatatu magari yaliyowaleta yakishindwa na kuwabeba, manake mumejaza, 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 mumebeba.
I saw Monday the cars which you bought, they failed to carry you because you were full of it. They were full of it. They were full of it. You were car full of it.
And on every table,
Na kwenye kila meza ambayo ni ya kwako
which is yours, there are some things that God has prepared in this party.
kuna vitu ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili ya hii sherehe.
Which party?
Sherehe ipi?
The great gathering of the saints at Precious Center.
Kusanyiko kuu la watakatifu hapa Precious Center.
A few things
Vitu vichache
that are on your table.
ambavyo viko mezani kwako.
Number one, there is a plate of gospel truth.
Kitu cha kwanza, kuna sahani ya injili ya kweli.
We covered that yesterday.
Hilo tulilizungumza jana.
The gospel that will be preached here
Injili ambayo itahubiriwa mahali hapa ni ya ukweli kabisa,
is so pure. It is fresh from heaven.
ni ambayo iko fresh kabisa
And it is loaded with the answers to your prayers.
na imejaa majibu ya maombi yako.
Number two, there is a plate full of beauty.
Namba 2, kuna sahani imejaa uzuri.
Beauty.
Uzuri, uzuri.
Beauty. What is this beauty made of?
Huu uzuri umejaa vitu gani?
Number one, the goodness of the Lord.
Imejaa huu uzuri kitu cha kwanza umejaa uzuri wa Mungu.
The goodness of God.
Uzuri wa Mungu.
The goodness of Jesus.
Uzuri wa Yesu.
The goodness of the Holy Ghost.
Uzuri wa Roho Mtakatifu.
The Bible says, taste,
Biblia inasema jaribu,
taste and see that he is good.
jaribu na uone kwamba Mungu ni mzuri.
Onja usikie ni mtamu, ni mzuri.
Test and see how good he is.
We have just sung here.
Tumekuja hapa,
We have been singing here.
tunaona hapa ni mzuri, ni mzuri.
He is good. He is good. Jesus is good.
Yesu ni mzuri.
The goodness of God is on your table.
Uzuri wa Mungu upo mezani mwako.
You will no longer hear people talking.
Hauoni watu wakiongea,
You will test for yourself.
utaonja wewe mwenyewe.
You have heard about him for too long.
Umejua kwa muda mrefu,
You've heard him preached for a long time.
umehubiriwa kwa muda mrefu,
But during this party, you will taste.
lakini kwenye hii karamu utaonja wewe mwenyewe, utakula wewe mwenyewe,
You will eat. You will not be seeing him afar.
utamuona kutoka mbali, utamla yeye mwenyewe, utamla yeye mwenyewe.
You will eat him. I said you will eat him. He said, whoever eats my body, my flesh,
Alisema yeye atakayekula mwili wangu
will live forever.
ataishi milele yote,
And whoever drinks my blood
na yeye atakayekunywa damu yangu
will live forever.
ataishi milele yote, kwa sababu mwili wangu
Because my flesh is food indeed.
ni chakula kweli kweli, na damu yangu
And my blood is drink indeed.
ni kinywaji kweli kweli.
I have come to tell somebody,
Nimekuja kumwambia mtu mmoja hapa, kwenye hii karamu
in this feast, you will no longer be pushed to do the things of God.
hautasukumwa sukumwa kufanya vitu vya Mungu.
Nobody will persuade you any longer.
Hakuna mtu atakusukuma sukuma.
Nobody will push you any longer.
Hakuna mtu atakusukuma sukuma tena.
In your churches where you come from,
Kanisa lako huko unakotoka,
you will wake up before they wake up.
utaamka kabla hawajaamka.
You will serve God before they tell you.
Utamtumikia Mungu kabla hawajakwambia, kwa sababu utaonja
Because you will taste and you will see for yourself.
na utaona wewe mwenyewe kwamba kwa ukweli kabisa kwamba Yesu ni mzuri.
Surely Jesus is good. And as the singers will be singing here
Na kwa jinsi ambavyo waimbaji watakuwa wakiimba
of the goodness of Jesus, you'll be jumping behind there.
ya uzuri wa Yesu, utarukaruka huko nyuma.
You can tell the choir, I have tasted.
Unaweza ukaiambia kwaya, mimi nimeshaonja, mimi ninajua ladha,
I know he is good.
ninajua kwamba ni mzuri.
In that plate of goodness,
Kwenye huo wingi wa uzuri wake
there is hope
kuna matumaini.
on the same table.
Kwenye meza ile ile ya kwako kuna tumaini,
There is hope. There is love.
kuna upendo na kuna furaha.
And there is joy. Hope, love, and joy, they reflect the goodness of God.
Matumaini, upendo na furaha inadhihirisha ule uzuri wa Mungu.
God spoke to us through our Papa yesterday
Mungu aliongea kupitia baba yetu jana
about the love, the love of God, and the power to see.
kuhusu upendo, upendo wa Mungu na nguvu ya kuona.
That love which was released by our Father yesterday here,
Huo upendo ambao uliachiliwa na baba yetu hapa jana
it will stir you up in your belly.
utakueleza wewe ung'ae.
You will begin to love everybody.
Utaanza kumpenda kila mtu, utaanza kujipenda wewe mwenyewe,
You will begin to love yourself. You will never call yourself accursed.
utajiita wewe mwenyewe laana tena, utajipenda wewe kwanza
You will love yourself first. Then the hope will come.
na tumaini litakuja.
Number three, there will be a plate where if you feed from it, There will be sustenance of the eternal life in your soul.
Namba tatu ni kwamba kutakuwa kuna meza ambayo kama utakula hicho kitu kutakuwa kuna umilele wa kwako.
There will be that life in you,
Kutakuwa kuna maisha ndani yako
like it was in Daniel.
kwamba ilikuwepo kabla,
Even when they were throwing him into the den of lions,
kwamba kama Daniel alivyokuwa anamrusha kwenye shimo la simba,
Daniel never feared for death.
Danieli hakuogopa kifo.
There was something in his soul
Kulikuwa kuna kitu ndani yake
that could tell him, you will live beyond this.
kilichokuwa kinamwambia kwamba utaishi zaidi ya hili shimo.
There is something you are going to bite today.
Kuna kitu utaenda kukionja leo,
It will remove your doubt, your fear, and you will see yourself on the other side of your problems.
itaondoa mashaka yako yote, kwa sababu yataondoka, na utajiona wewe mwenyewe kwa upande mwingine wa hiyo shida yako.
And finally,
Na mwisho kabisa,
on that table of yours,
kwenye hiyo meza yako iliyoandaliwa
there is abundant mercy.
kuna rehema nyingi,
Abundant mercy.
rehema nyingi sana.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Abundant mercy.
Rehema nyingi.
What is mercy?
Rehema ni nini?
Mercy is what makes you
Rehema ni kile kinachokufanya wewe
to get what you did not deserve.
kupata kile ambacho hukustahili kupata.
Mercy,
Rehema
it is that which qualifies you
ni kile kinachokufanya wewe
for what you did not qualify for.
upate kile ambacho hukustahili kupata.
Were it not for the mercies of God,
Kwamba isingekuwa rehema ya Mungu
we would not be gathered in this mountain.
tungekuwa hatujakusanyika kwenye huu mlima.
We would have died long time ago.
Tungeshajifia zamani sana.
But the mercies of God
Lakini rehema za Mungu
reached us down where we were.
zikatutoa kule chini tulikokuwa.
We were on our way to hell.
Tulikuwa tunaelekea kuzimu,
We were swimming in sin.
tulikuwa tunaogelea kwenye dhambi,
But the mercies of God stretched to where we were, deep in the pit of hell.
lakini rehema ya Mungu ikaenda kule tuliko kwenye shimo la kuzimu
And he brought us into his bosoms.
na ikatutoa huko kwenye upendo wake.
And he said, you are mine.
Akasema, wewe ni wa kwangu, ninakupenda sana, nilikufa kwa ajili yako, huwezi kufa tena.
I love you. I died for you. You cannot die again. On that table, today you will feel it, that God has had mercy on you.
Kwenye hiyo meza leo utaisikia ile kitu kwamba Mungu amekurehemu.
Mercy.
Rehema,
Mercy.
rehema, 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 rehema.
Mercy. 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 Were it not for mercy,
Kwamba isingekuwa rehema
you'd have been buried long time ago.
ungeshazikwa zamani sana.
Were it not for mercy, you would have been kicked out of your house, kicked out of your marriage.
Kama isingekuwa rehema ungeshatolewa kwenye nyumba yako zamani, ungeshaondoka kwenye ndoa yako,
You would have been fired from your working place.
ungeshafukuzwa kazini kwako,
You would have been dying like other people.
ungekuwa umekufa kama wengine wanavyokufa.
Ladies and gentlemen, it is not because of our goodness.
Watu mliopo hapa, sio kwa ajili ya uzuri wetu,
It is not because of our hard work.
sio kwa ajili ya uchapakazi wetu,
It is not because of our education.
sio kwa ajili ya elimu tulizonazo,
It is not because we are genius.
sio kwa sababu tuna akili sana,
It is only when mercy appeared,
ni kwa sababu rehema imetokea.
where there was put an X in our lives, when mercies of God appeared, it removed X and put a tick.
Kuna watu ambao walishawekewa X kwenye maisha yao, lakini ile rehema ya Mungu ilipotokea na ikaondoa ile alama ya X na ikaweka alama ya vema,
Now you are approved.
leo ni umekubaliwa kwamba unaweza ukafurahia.
Yes, you can enjoy. Yes, you can enjoy the party.
Ndio unaifurahia leo sherehe.
Are you still with me?
Bado uko pamoja nami?
I'm asking, are you still with me?
Bado uko pamoja nami?
Are you sure I've not lost you somewhere on the way?
Una hakika sijakuacha njiani?
Are you seeing what is on your table?
Unaona ambacho kiko mezani kwako sasa?
I say, are you seeing it?
Nauliza, unakiona kilichoko mezani mwako?
Are you seeing your table?
Unaiona meza yako?
Are you seeing your table?
Unaiona meza yako?
Can you see the goodness of God?
Unaweza ukaona mazuri ya Mungu kwenye meza yako?
Then God said something that I want to speak in the next couple of minutes as I wind up.
Na Mungu akaniambia kitu kingine ambacho nataka nikiongea kwa dakika chache zijazo.
There is what he says, the last verse we read. And God will destroy on this mountain
Naye katika mlima huu atauharibu.
the service of the covering cast over all people.
Na katika mlima huu atauharibu uso wa sitara aliyoweka juu ya watu wote.
I want you now to listen to this very, very attentively.
Nataka usikilize hili kwa umakini.
It is not just an ordinary party.
Sio sherehe ya kawaida kawaida.
God has an agenda.
Mungu ana mpango kamili.
He has an agenda.
Ana mpango kamili.
Akona manda. He has an agenda.
Ana mpango kamili.
What is God's agenda in this party?
Mpango wake kwenye hii sherehe ni nini?
As you continue feasting,
Unapoendelea kusherehekea
as you continue eating every word preached,
na unapoendelea kula kila neno linalotamkwa mahali hapa,
every goodness of the Lord ministered in this place,
kila uzuri wa Mungu unaohuduma mahali hapa,
God has promised,
Mungu ana ahadi.
as you continue eating,
Unavyoendelea kula,
He will destroy.
ataharibu,
He will destroy.
ataharibu.
While you are in the party, enjoying the blessings of God,
Ukiwa kwenye shughuli hii unaendelea kufurahia baraka za Mungu,
God will be busy
Mungu atakuwa anashughulika
destroying something in your life.
kuharibu kinachoendelea kwenye maisha yako.
You are enjoying the party.
Wewe unafurahia sherehe,
God is working on you.
Mungu anashughulika na mambo yako.
He must make you happy so that you allow him to work on you.
Ili wewe una furaha, ili umruhusu yeye afanye mengine.
He will make you busy on the table so that you can give him time to work on something in your life
Atakufanya wewe ushughulike kwenye meza yako ili umpe muda yeye kufanya kitu kwenye maisha yako
that has always been an enemy
ambacho kimekuwa ni adui
of the plans of God for you.
wa mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
The purpose of the party
Hii ajenda ya hii sherehe
is to feed you, but also to destroy
ni kukulisha wewe, lakini pia kuharibu
the one who stops you from feeding.
anayekuzuia wewe usilishwe.
Oh, Jesus. I wish you could know what I have known.
Natamani ungeelewa ambacho nimekielewa.
I wish you could see what I'm seeing.
Natamani ungekiona ambacho ninakiona.
As you continue feeding,
Unavyoendelea kula,
as you continue tasting the goodness of God,
unavyoendelea kuonja uzuri wa Mungu,
that time when you are enjoying,
ule muda ule unaoendelea kula,
God will work on you.
Mungu atafanya kazi kwako.
Because some habits in your life,
Kwa sababu kuna tabia kwenye maisha yako
they need painful service.
wanahitaji huduma ya kweli kweli.
You know, a good doctor
Unajua daktari mzuri
who wants to operate on you
ambaye anataka kufanyia operation,
and remove a terminal disease in your body,
anayetaka kukupasua na kuondoa vitu vilivyo ndani ya ambao ni ugonjwa,
they must inject you
lazima wakuchome sindano
with some medicine
kwa aina fulani ya dawa
that will make you go unconscious.
ambazo zitakufanya ulale uzimie.
You can't feel as they cut.
Ukiwa nusu kaputi hutasikia wakikukata.
You will not feel as they cut across your body.
Hutasikia wakikata tumbo lako.
This food on your table is going to work like that.
Hichi chakula kwenye meza yako inakuwa kama hiyo nusu kaputi, kwamba unavyokula hautasikia
As you feed, you will not feel as God begins to break, to destroy something in your life.
Mungu anavyoendelea kuvunja vitu kwenye maisha yako.
Hebu mwambie mwenzako, nakula ukule sawa sawa,
Tell your neighbor, I'm eating, eat it very well.
maana baadaye kuna kibarua.
Because later on there is a work to do.
Baadaye kuna kibarua.
Later on there is a work to do.
Kula vizuri.
Eat very well.
I say kula vizuri.
I say eat it very well.
Kila neno shika vizuri.
Every word, hold on it.
Maana ukiwa bado unakula,
As you continue eating,
chakula hiyo inafanya ukufe ganzi,
you enjoy and you are paralyzed.
ili Mungu akikutengeneza kusiwe na mayoye na kelele na fujo, ili Bwana akufanyie kazi.
So when they are operating on you, they won't make any noise so that God can work on you.
Halo, na kutakuwa na utulivu
And there will be calmness.
Mungu akifanyia watu kazi.
God, when He's operating on His people,
Hakutakuwa na mtaharuko.
there won't be any surprise.
Mungu akimpasua Adamu kwenye ubavu
When God was operating on Adam,
ndio atoe baraka,
so that he could give out the blessing
ampee baraka.
and give him a blessing,
Mungu alimfeed kwanza.
God fed Adam first.
Jamaa akalala
The guy was sleeping,
na hajali amelala sakafuni.
and he didn't mind he was sleeping on the floor.
Bwana akamfanyia kibarua.
God operated on him.
We usijali mpendwa, hata kama ni kwenye mafumbi, si mafumbi ya sokoni, ni mafumbi ya mlimani, na chochote cha mlimani kinafaa kwa muujiza wako.
So don't care. Even if it's on the dust. It's in the not dust of the market. It's the dust of the mountain. And anything from the mountain, it's good for your miracle.
Wajua kuna watu wanafunjo fujo,
There are people who will be broken here.
na hizi fujo hazihitajiki kwenye karamu.
There are people who have chaos, and these chaos, they are not needed in the party.
Maana kwenye karamu ukileta fujo fujo fujo, utagonga meza ya mwenzako, utamwangushia miujiza.
Because in the party, if you have a chaos, you will just make noise to other people.
Hello? And God will destroy
Na Mungu ataharibu
the covering of the face.
kile
The covering of the face that sin has put on all people.
kinachozuia uso wako, ambayo dhambi imewekwa kwenye nyuso za wengi.
Covering of the face.
Ile kilichozuia uso wako,
Covering of the face.
kile kilichozuia uso wako,
Ningependa sana ungekiita pasia. Pasia, eh?
pazia kwenye uso wako,
In the tent of the meeting,
kwenye ule mkutano,
which God told Moses to build,
kwenye ile hema ambayo Mungu alimwambia Musa atengeneze,
there was a curtain.
kulikuwa kuna pazia
It is called veil, pasia,
linaitwa pazia,
separating the holy place
inatenganisha kule eneo takatifu
from the Holy of Holies.
kutoka lile eneo la takatifu la matakatifu.
There was a veil so that someone in the holy place,
Kulikuwa kuna pazia pale, ili mtu ambaye yuko eneo takatifu,
yes, he is in the temple,
ni kweli yupo hekaluni,
but cannot access where the presence of God is.
lakini hawezi kwenda kule ambapo kuna uwepo wa Mungu,
Because there is a covering.
kwa sababu kuna kitu kinazuia, kwa sababu kuna pazia pale, kuna pazia pale, kuna pazia.
There is a covering. There is a covering. There is a covering. When Moses came from the mountain,
Musa alivyotoka mlimani,
he also had a covering on his face.
na yeye alikuwa na pazia kwenye uso wake,
People could not see him.
watu walikuwa hawawezi kumuona.
It was a covering of the glory.
Ule ulikuwa ni utukufu uliomfunika.
That one was of God.
Ule ulikuwa ni wa Mungu.
But what God is talking about here,
Lakini Mungu anachokiongelea kwenye huu mstari
it is covering of the face
ni ule kuzuiwa kwa uso,
that the world has put on believers.
kwamba dunia ambayo imewekwa kwa watu wanaomwamini Mungu,
That covering on your face
hilo pazia kwenye uso wako
is what stops you
ni ambayo inayokuzuia wewe
to see what is on the table.
kuona kile kilichoandaliwa kwenye ile meza yako.
God will speak,
Mungu ataongea,
but the speaking is not enough.
lakini kuongea hakutoshi.
I said speaking is not enough.
Kuongea hakutoshi.
To hear God's word is not good enough.
Kumsikia neno la Mungu haitoshi,
But to see that word,
lakini kuliona lile neno,
to see that word and see yourself in that word is the most important.
kuliona lile neno na kujiona wewe kwenye lile neno, kwenye lile neno ni kitu cha muhimu kuliko vyote.
God never spoke for his word to be quoted.
Mungu hakuongea kamwe kwa jina lake kuharibu, kwa neno lake kuharibiwa.
That was not the purpose of the word.
Hiyo haikuwa sababu ya kuongea neno lake.
God speaks, and when he speaks, it is a deal.
Mungu anaongea, na anapoongea ni imeshamalizwa hiyo.
It's a deal.
Imeshamaliza.
It's a deal. It is a project.
Ni kitu ambacho ni kimetengenezwa.
Whenever God speaks, that is a project completed.
Mungu anapoongea, hicho ni huyo ni plani ambayo ipo tayari.
Whether you believe it or not, when God speaks, he has finished the project.
Auamini au hauamini, Mungu anapoongea amemaliza hicho kitu.
When God speaks,
Mungu anapoongea
he finishes the project.
amemaliza hiyo shughuli.
The Bible says he calls those things that are not
Biblia inasema anasababisha vile vitu ambavyo havipo
as though they are there.
kama vipo.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
When he speaks, he had already finished before he spoke.
Anapoongea alishamaliza tayari kabla hajaongea.
1 minute, 1 minute, 1 minute.
Dakika moja, dakika moja.
God's word.
Maneno ya Mungu,
Bible says in John 1,
Biblia inasema katika Yohana 1,
in the beginning was the Word,
hapo mwanzo kulikuwa na neno,
and the Word was with God,
na lile neno lilikuwa na Mungu,
and the Word was God,
na lile neno lilikuwa Mungu,
and the Word was made physical.
na lile neno lilionekana kwa uwazi, likafanywa kuwa mwili,
It was made flesh, and the Word dwelt among us.
na lile neno likakaa pamoja nasi.
I've come here to tell you, God could not allow his word to stay in heaven.
Nimekuja leo kukuambia Mungu hakuruhusu neno lake likae mbinguni.
He had to bring it and make it physical.
Ilibidi alilete ili tulione,
Something you can see.
ili uweze kuona kabisa kitu ambacho unaweza kukiona.
Something you can see. You are told about to see.
Na wewe unataka kuona, unaongea kuhusu kuona kitu ambacho unaweza ukakiona.
To see something you can see. Listen to this carefully.
Sikiliza kwa makini.
That's why God
Ndio maana Mungu
does not speak to everybody.
haongei na kila mtu tu,
And he does not speak every time.
na haongei kila mara.
He has chosen a few of his prophets.
Amechagua mitume wake wachache ili azungumze nao.
It is because God knows when he speaks, he must fulfill it.
Ni kwa sababu Mungu anajua anapoongea ni lazima atimilize kile alichosema.
He must show what he had planned.
Ni lazima atimilize kile alichosema.
He does not speak to people who don't see his word.
Haongei na watu ambao hawaoni neno lake.
There is a covering all over the people.
Kuna pazia hapa kwa watu wote,
It is called covering of ignorance.
ni ule upazia la ujinga.
What is ignorance?
Ujinga ni nini?
It is not foolishness.
Sio upumbavu.
No, ignorance is lack of knowledge of God
Hapana. Ujinga ni kutokujua mambo ya Mungu na maneno yake.
and his word. Whenever he speaks, the job is done.
Anapoongea Kile kitu kishamalizwa.
If he says, I love you, it doesn't matter whether you are in poverty.
Kama anasema nakupenda, haimaanishi kwamba uko kwenye maskini.
The job is finished.
Ameshamaliza.
When he says, I will heal you, doesn't matter whether you'll be admitted in hospital tomorrow, he has healed you.
Anaposema nitakuponya, haijalishi umelazwa hospitali leo, akisema nimekuponya, umeshapona.
And God there says in this party,
Na Mungu anasema kwenye hii sherehe
I will destroy
nitaharibu, nitaharibu
that covering on your face.
hilo pazia kwenye uso wako.
Oh, glory. Oh, glory. I say glory.
Nimesema utukufu, utukufu wa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory of God. Glory to God. Something is just about to be destroyed in the next few minutes.
Kuna kitu kinaenda kuharibiwa baada ya muda mchache.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
We have had so many sermons.
Tumesikia shuhuda nyingi sana.
We have been preached to year in, year end.
Tumehubiriwa mara nyingi mno.
And we are still struggling.
Na bado tunaendelea kupambana.
Nothing is working.
Hakuna kitu kinafanya kazi. Kuna cover, kuna pazia hapo kwa sababu ya hilo pazia. Kwa sababu ya pazia. Kwa sababu ya pazia.
Moses sent 12 spies to the land of Canaan.
Musa aliwatuma wapelelezi 12 kwenye nchi ya Kanaani.
When he sent them,
Alipowatuma, nini kilitokea?
what happened? 10 out of 12,
10 kati ya wale 12
they had a covering.
walikuwa na pazia.
They could not see.
Hawakuona.
Yet they were in Canaan.
Yaani walikuwa kwenye ile ile nchi ya Kanaani.
They were right in Canaan.
Walikuwa pale pale Kanaani.
They were stepping in Canaan, but they could not see.
Walikuwa wamekanyaga Kanaani, lakini hawakuona.
They even took the fruits.
Yaani walichukua mpaka matunda
I believe they ate, but still they could not see.
na wakala kabisa, naamini walikula, lakini bado hawakuona
There is a covering of ignorance.
kwa sababu kulikuwa kuna pazia.
But Caleb and Joshua,
Lakini Kalebu na Joshua pekee
they saw this is what God said
waliona hichi ndicho Mungu alichosema miaka mingi ile iliyopita.
3 years ago. This is what God said when we were still in Egypt.
Hichi ndicho Mungu alisema kwa wakati tupo Misri.
He said, a land flowing with honey and flowing with milk.
Akasema katika ile nchi inayotoka maziwa na asali.
When Caleb and Joshua stepped into that land,
Kalebu na Joshua walipokanyaga kwenye ile nchi ya Kanaani,
they didn't have the veil.
walikuwa na ile pazia?
They didn't have the veil.
Hawakuwa na lile pazia.
They saw.
Wakaona.
The 10 did not see.
Wale 10 hawakuona.
May you become the Caleb
Wewe leo utakuwa Kalebu na Joshua, na wewe leo utakuwa Joshua kwenye hii sherehe, kwenye hii sherehe,
and the Joshua of this party, of this party. Because God told me, whatever I will speak in that conference,
kwa sababu Mungu aliniambia kila utakachoongea kwenye ule mkutano
I have already finished.
nimeshamaliza.
Preachers can have veils.
Wahubiri wanaweza wakawa na pazia,
They are busy preaching.
wanaweza wakawa na mapazia,
They are busy preaching.
Wako busy kabisa wanahubiri,
But they can't see what they are preaching.
lakini hawaoni kile wanachokihubiri.
They preach to please people,
Wanahubiri ili watu wafurahie,
but they don't see what they are saying.
lakini hawaoni kile wanachokisema.
Apostle Paul, when he was converted on the road to Damascus, my Bible says he fell on the road
Mtume Paulo wakati anabadilishwa kwenye ile barabara ya kwenda Damasco, Biblia yangu inaniambia aliona ile njia Alidondoka chini
He fell down. And light came from heaven.
na mwanga ukatoka mbinguni.
And Jesus spoke to him.
Na Yesu akaongea naye.
And he converted him from a religious preacher
Na akambadilisha kutoka kwenye mhubiri wa dini
to a minister of the gospel.
kuwa mhudumu wa injili ya kweli.
When he fell down
Alipodondoka pale chini
and God spoke to him, he heard the voice,
na Mungu akaongea naye, aliisikia ile sauti,
but he didn't see.
lakini hakuona.
He didn't see.
Hakuona.
He didn't see.
Hakuona.
But he has met with Jesus.
Lakini alikutana na Yesu live.
Until when one of the apostles,
Mpaka mmoja wa mitume,
a prophet
mtume na nabii
by the name Ananias,
kwa jina la Anania,
was told by God,
akaambiwa na Mungu, nenda,
"Go, there is a man who is in this house.
kuna mtu ambaye yupo kwenye hii nyumba, nenda kaombe naye.
Go and pray with him." When Ananias went,
Anania alipokwenda,
and Ananias never fell under the power of God on any road.
Anania hakudondoka kwa ajili ya nguvu ya Mungu kwenye ile njia.
Falling is not the key, but the one who lays you down is the issue.
Kudondoka sio sababu, lakini yule anayekudondosha ndiyo sababu.
When Paul was prayed by Ananias,
Mungu alipokuwa anaomba na Anania
in the book of Acts of the Apostles, the Bible says, and something
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema kitu
fell from his eyes
kikadondoka kutoka kwenye macho yako
like scales.
kama magamba.
Ndio hayo sasa. And where did they come from?
Yalitoka wapi yale magamba?
From the eyes.
Kutoka machoni.
Whose eyes?
Macho ya nani?
A preacher.
Ya mhubiri,
Someone who's been called.
mtu ambaye aliitwa,
He has a calling.
hakuambiwa,
But his eyes are covered.
lakini macho yake yalikuwa yamejaa magamba.
Until when an apostle
Mpaka mtume alipofika
lays hand on him and the religious covering was destroyed, was destroyed, was destroyed.
akaweka mikono juu yake na ule udini ukaondoka, ukaharibiwa, ukaharibiwa, ule udini ukaharibiwa.
Today, I came to tell you,
Leo nimekuja kukwambia
God has only one agenda in your life.
Mungu ana mpango mmoja kwenye maisha yako.
One agenda.
Mpango mmoja tu.
One agenda.
Mpango mmoja.
There is a curtain on your face that does not allow you to have a clear vision of what God is telling you.
Kuna pazia kwenye uso wako ambalo halikuruhusu wewe kuona kwa usahihi vitu Mungu anavyokuambia.
Can I tell you today, the reason why we are gathered in this sanctuary
Nikwambie leo sababu ambayo tumekusanyika mahali hapa,
is because when it was not there,
na kwa sababu kipindi haipo,
this was a bush.
hii ilikuwa ni msitu tu,
And that time, when it was not there, God spoke, and a man saw what God spoke.
na muda ule vitu vilikuwa havipo. Mungu aliongea na mtu akaona Mungu alichosema.
The man did not have a veil.
Yule mtu aliyeona hakuwa na pazia.
If our Father doesn't have a veil, we must be like our Father.
Kama baba yetu hana pazia, na sisi lazima tuwe kama baba yetu.
I said we must be like our Father.
Ninasema wewe lazima uwe kama baba yako.
We must be like our Father.
Lazima uwe kama baba yetu.
In the next 10 minutes, God is going to break,
Kwa dakika 10 zijazo, Mungu anaenda kuvunja, kuvunja hilo pazia, hilo pazia kwenye uso wako ambalo halikuruhusu wewe kuona kule unakotakiwa kwenda, kusi kule kwenda kule ambako unatakiwa kuona.
destroy that veil, that covering on your face that does not allow you to see where we are going, to see what we are doing. I cannot blame you.
Nimekuja kukwambia,
I blame the veil.
sikulaumu wewe, nalilaumu lile pazia.
And I can tell you for free,
Na inaweza nikakwambia bure kabisa, kwenye dakika chache zijazo,
in the next few minutes, the veils will be broken.
pazia litaharibiwa.
The veils will be broken.
Pazia litaharibiwa.
The veils will be broken.
Pazia zitaharibiwa.
One of the biggest problem in the church today,
Tatizo kubwa sana kwenye makanisa siku ya leo,
we have so men and women of God, so many
tuna wanawake wengi sana kanisani,
leaders and those who are led
viongozi
and those they lead,
na wao wanaowaongoza,
and their eyes are covered with ignorance.
na macho yao yote yamefungwa na ujinga.
They've never known this God.
Hawamjui huyu Mungu.
They've never known this God.
Hawamjui huyu Mungu.
When Paul
Wakati Paulo,
was removed those scales,
wakati yale magamba yanaondolewa usoni kwake,
he started preaching
alianza kuhubiri
like he was with Jesus when he was alive.
kama alikuwa na Yesu wakati yuko hai.
Yet he was not there.
Wakati hakuwepo wakati Yesu yuko hai.
He came when Jesus had gone.
Alikuja wakati Yesu ameshaondoka.
But he did more than those who were with Jesus.
Lakini alifanya zaidi ya wale waliokuwa wanaishi na Yesu.
What's the difference?
Tofauti yake ni nini?
I don't know when the scales of Apostle Peter were removed.
Sijui yale magamba kwa mtume Peter aliondolewa lini.
It is not written.
Hawajaandika.
I don't know when the scales of St. Matthew were removed.
Sijui kwa Mathayo yale magamba yaliondolewa lini.
It is not written.
Hawajaandika kabisa.
But I know when the scales on the eyes of Paul were removed, and I know the secret
Lakini ninajua magamba kwenye macho ya Sauli yalivyoondolewa, anajua siri
of his victory,
ya ushindi wake,
the power to see.
nguvu ya kuona aliyoipokea.
You know what is just about to happen in your life right now?
Unajua kitu kinachoenda kutokea kwenye maisha yako sasa hivi?
There are some things you have not seen, but you have heard your brothers and sisters talking about.
Kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona, lakini unasikia ndugu zako wakivizungumza.
And so you follow them to do them.
Kwa hiyo ukafata ili ufanye pamoja nao.
You do because they are doing.
Unafanya kwa sababu wao wanafanya.
You are written in the Bible if you have never seen yourself.
Unaangalia Biblia ambayo hujawahi kuiona.
The Bible talks about you somewhere.
Biblia inaongea kuhusu kitu kingine.
Talks about you if you are that type.
Inaongelea kuhusu wewe kwamba uko hivyo.
In Psalms 42,
Kwenye Zaburi 14 42 inasema,
the Bible says, I followed the multitude
niliwafata makusanyo
to your house.
kwenye nyumba yako.
I followed the multitude
Niliwafata makusanyiko kwenye nyumba yako,
to your house, yet I didn't know you.
lakini nilikuwa sikujui.
Turn to your neighbor, tell somebody, usijali.
Tell your neighbor, don't worry.
Mwambie hutafuata umati tena.
Hutafata watu tena.
Umati utakufuata badala yake.
The crowd will not follow you, the crowd will follow after you.
I said watakufuata.
You will not follow the crowd, the crowd will follow.
I say hutawafuata.
Say they will follow you.
Watakufuata.
Say they will follow me.
Maana mahali unaenda kuna msaada wao.
Because the way I'm going, there is a helper.
We've never seen
Hujawahi kuona
this God we're talking about.
huyu Mungu ninayemzungumza.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiria kwa muda.
Job,
Ayubu,
a man God testifies to Satan
Mungu aliyemdhihirisha kwa shetani
and tells Satan, have you seen my servant Job, a faithful servant?
na akamwambia shetani, umemuona mwanangu Ayubu, mwanangu mwaminifu kabisa.
And later on, after several years, Job confesses in the Bible.
Na baadaye, baada ya miaka michache, Ayubu amekiri kwenye Biblia kabisa, anamwambia Mungu,
He tells God, I have heard about you.
nimekusikia,
I have heard people talking about you.
nimesikia watu wakiongea,
I've been hearing about you.
nimesikia kuhusu wewe,
But after these temptations, after this trouble, now I have seen you.
lakini baada ya majaribu yote haya, kwa matatizo yote haya, sasa nimekuona live, nimekuona wewe mwenyewe.
I have seen you. God told me in this Party, I will destroy the veil off of their eyes.
Mungu aliniambia Kwenye hii sherehe nitaharibu mapazia kwenye maisha yako.
Somebody stand on your 2 feet.
Mtu asimame na miguu yake miwili.
Oh, stand on your 2 feet.
Simama na miguu yako miwili.
With your hands up, surrendering to God.
Mwenye mikono yako ukiwa imenyanyua juu mbele za Mungu,
You will see again.
utaona tena.
You will see again.
Utaona tena
He who died for you, you will see him here.
aliyekufa kwa ajili yako. Utamuona mahali hapa.
Apostle told us he has a body.
Mtume ametuambia ameona,
He has bones.
ana mifupa,
You can see him.
unaweza kumuona.
My prayer today, before you go for break, may the curtain on your face be broken, be broken, be broken, be broken.
Maombi yangu siku ya leo, kabla hujaenda kwenye break, lile pazia lililoko usoni mwako liharibiwe, liharibiwe. Lisha yangu, nyanyua mikono yako,
Raise your hands up unto God. Raise your hands up unto God.
nyanyua mikono yako,
Up unto God.
nyanyua mikono yako Mungu.
There are people who cannot see what is on their table.
Kuna watu hawawezi hata kuona kile kilichoko kwenye meza yao.
They are hearing like these are stories
Wanaona kama hii ni story tu tunaongea hapa.
that this preacher from Kenya has come to give us stories.
Huyu mhubiri kutoka Kenya anatueleza tu story.
But in a few minutes, you will appreciate what I've told you.
Lakini dakika chache zijazo utakuja kuona ninachokiona.
Because scales, something like scales, will fall from your eyes.
Kwa sababu magamba kwa sababu kitu kama magamba kitadondoka kutoka machoni pako.
That curtain will be broken, will be broken, will be broken.
Hilo pazia litaharibiwa, litaharibiwa, litaharibiwa.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
I thank you.
ninakushukuru.
I thank you
Ninakushukuru
for your word.
kwa maneno yako.
Thank you for your faithfulness,
Asante kwa uaminifu wako,
that this meeting is yours.
kwamba huu mkutano ni wa kwako.
You prepared this meeting
Uliuandaa huu mkutano
and you've prepared a feast.
na umeiandaa hii karamu.
And everybody in this meeting
Kila mmoja kwenye mkutano huu
was invited by you.
alialikwa na wewe Mungu.
There is no one here by mistake.
Hakuna aliyekuja hapa kwa bahati mbaya.
And you have said in this party,
Umesema kwenye hii sherehe
you will destroy the veil on their faces.
utaharibu pazia kwenye nyuso zao.
They will never miss to see you when you are passing.
Hawatashindwa kukuona ukipita.
They will never fail to feel your presence when you have come,
Hawatashindwa kuona uwepo wako ukija,
because the veil is being destroyed.
kwa sababu pazia litakuwa limeondolewa.
With the anointing and the power of your word,
Kwa upako na nguvu ya neno lako
I declare
ninatangaza
all veils broken.
mapazia yote yavunjike.
All veils broken.
Mapazia yote yavunjike.
All veils broken.
Mapazia yote yaharibiwe
All over this sanctuary,
kwenye eneo hili lote.
veils are coming down.
Anakunya.
Veils are coming down.
Mapazia yanavunjwa.
Veils are coming down.
Mapazia yanadondoka chini.
Veils are being broken.
Mapazia yanavunjwa vunjwa.
Veils are being broken.
Mapazia yanavunjwa vunjwa.
Veils are being broken.
Mapazia yanavunjwa vunjwa.
People are beginning to see God.
Watu wanaanza kumuona Mungu.
See the faithfulness of God.
Watu wanaanza kumuona Mungu.
You can see the integrity of God.
Unaweza kuona Mungu.
You can see the truth of His word.
Unaweza kusi ukweli wa neno lako.
Every scale on their eyes,
Kila magamba kwenye macho yako ninayavunja chini, ninayashusha chini, ninayashusha chini na ninayaharibu yote.
I bring you down. I bring you down. I bring you down. And I destroy you now. They will see God.
Watamuona Mungu, watamuona Mungu, wataziona baraka.
They will see God. They will see the blessing. Veils broken.
Mapazia yanaharibiwa, mapazia yanaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Veils broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release the power of vision.
Ninaachilia nguvu ya maono.
Open your eyes and see the faithfulness of your God.
Ufungua macho yako na uone uaminifu wa Mungu wako.
Darabababosaya. Yantarabashikiribikaya. Traditional veils are being destroyed.
Mapazia yote yanavunjwa.
Customary veils are coming down.
Mapazia ya asili yanavunjwa.
Gender veils are coming down.
Mapazia ya jinsia yanavunjwa.
There are people who don't believe God can use them
Kuna watu hawaamini kwamba Mungu anaweza kuwatumia kwa sababu ya jinsia walionayo.
because of their gender. It is a veil.
Hilo ni pazia.
Educational veils are coming down.
Mapazia ya elimu yanakuja chini.
It is natural.
Yale mapazia ya asili
It is not spiritual.
sio mambo ya kiroho.
God can speak to you even if you have never gone to a school.
Mungu anaweza kuongea na wewe hata kama hujaenda shule.
The veil of self-pity
Mapazia ya kujionea huruma
coming down, coming down, coming down, coming down, coming down, destroyed.
yanadondoka sasa, yanaharibiwa sasa, yanavunjwa sasa, yanakuja chini sasa, yanaharibiwa sasa, yanaharibiwa.
Sifa zina